Inna Ramadhana, hakika ya mwezi wa Ramadhan, fursatun, ni nafasi ya dhahabu, liman aqqa walidayhi, kwa yule ambaye aliyegombana na wazazi wake wawili, kwa yule ambaye haelewani na wazazi wake wawili, waqassara bihaqihima, na ikawa amewacha kuwatekelezea haki za wazazi wawili, an ya'tadhira minhuma, akaombe msamaha kwa wazazi wake wawili, wayatluba ridahuma bitaatihima, na akatafute kuridhiwa na wazazi wawili kwa kuwatii wazazi wawili, wa birrihima, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Kuna watu hapa maal asafi shadid hawasikilizani na wazazi wao wawili, hawaongei na wazazi wao wawili. Kuna watu hapa hawasaidii wazazi wake wawili, bali inafikia mahala leo mtoto anainua mkono, anainua ngumi, anakwenda kumpiga baba yake au mama yake, viumbe ambavyo ndivyo vilivyokuwa sababu ya yeye kupatikana juu ya mgongo wa ardhi. Lakini leo maal asafi shadid, mtu huyu haelewani na wazazi wake wawili. Inafikia mahala leo mtoto anamtamkia mzazi wake, wallahi kama nina uwezo wa kutafuta baba mwingine, wa kutafuta mama mwingine, basi ningetafuta ndani ya ulimwengu huu, kwa sababu wewe hufai kuwa mama yangu, wewe hufai kuwa baba yangu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yani unamtoa makosa Allah jalla fi ula, Allah ambaye ndiye aliyekadiria baba yako uliyekuwa naye na mama yako uliyokuwa naye ndio wazazi wako. Unamtoa makosa Allah jalla fi ula ya kwamba alifanya makosa katika hayo. Sasa Ramadhani imeingia, tumia nafasi ya mwezi wa Ramadhani kurudi kwa wazazi wako wawili, kapiga magoti, kashika miguu yao, lia, waombe msamaha. Ndugu yangu katika imani, kwani kuna watu ambao waliwatesa wazazi wao wawili, waliwapiga wazazi wao wawili, leo wanatamani wawe hai, angalau wawaombe msamaha, wapate radhi za wazazi wawili. Lakini wako wapi wazazi wawili? Wamefukiwa chini ya kifusi cha ardhi. Wewe nafasi hiyo unayo, itumie nafasi hii ya Ramadhan kurudi kwa Allah jalla fi ula, ukawaombe msamaha wazazi wako wawili. Qala jalla wa ala, amesema Allah aliyetukuka, fi kitabihi, katika kitabu chake, wa qadha rabbuka ay hakama wa amara rabbuka, ametoa amri na ametoa hukumu Mola wako mlezi, alla ta'budu illa iyyah, usijaribu kuabudu kiumbe chochote isipokuwa Allah jalla fi ula. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili uwafanyie wema. Rudi kwa wazazi wako uwafanyie wema, wanakuhitaji, wanakutaka kijana wao, wanakutaka mtoto wao. Hakuna mzazi ambaye aliyokosewa na mwanawe makosa yaliyokuwa makubwa, kisha mtoto akarudi kwa mzazi wake akaamua kumuomba msamaha, akaamua kumtaka radhi, na mzazi yule akakataa. Hakuna, labda awe ni mzazi ambaye ametolewa kipande cha nyama cha moyo katika kifua chake, lakini hakuna mzazi ambaye hataki mtoto wake aishi maisha yaliyokuwa bora. Yawezekana unahangaika leo, unatafuta kazi kila kampuni, unatafuta msaada kila sehemu, wallahi huchukuliwi. Unakwenda na wenzako, unaambiwa wale wenzako watatu wamechukuliwa, wewe mbona haujaitwa? Kumbe kizuizi ni hasira za mzazi wako. Rudi kwa wazazi wako ukawaombe msamaha. Kaangalia Suratul Isra aya nambari 23.